Lakini nataka niseme tu kwa kweli leo nimefarijika sana kufika hapa. Naomba mjipigie makofi. Nitawaambia baadaye ni kwa nini. Na ile nataka niseme kwa mapana kwa sababu mimi nimeenda Kigoma kule. Nadhani chuo cha hali ya hewa. Lakini kusema kweli sikuelewa taarifa ambayo nilipewa. Nilijua nitakuta kitu kikubwa kimejipanga, kuna mambo ya kisasa, lakini nilikuta vitu tofauti kwa kweli. Lakini nimeenda chuo cha bandari nikatembelea pale, na kwenyewe pia sikuridhishwa. Sasa hichi ndio chuo, jipigeni makofi, hiki ndio chuo. Nimeenda kutembelea karakana ya Temesa. Wakati wote yule mtaalamu ananieleza habari ya ukaguzi wa magari pale, nilikuwa najiuliza, hivi wale ambao wanafundisha madereva huko mtaani wana hii teknolojia kweli? Kwa sababu mimi leo ndo nimeviona vile vitu. Kwa hiyo kwa wale ambao hawafahamu kazi ambayo inafanyika hapa, nataka niwaambie kuna vitu vizuri sana katika eneo hili. Na mmejipanga kweli, mkuu wa chuo na wenzako, hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kufanya. Hiki ndio kinapaswa kuwa chuo cha serikali, sio vile vingine. Mahali ambapo ukienda unapata vitu vipya, unapata vitu vya kisasa, unapata watu wamejipanga. Sababu nimepita tu pale sehemu ya kukagua magari, nikaona mitambo ya kisasa iliyopo, na unaniambia ile mitambo imepatikana kwa juhudi zenu binafsi. Hongereni sana kwa jambo hilo. Sio maeneo mengine ukifanya ziara unapewa vile ambavyo serikali imepeleka. Chuo hiki hakijapata fedha kwa muda mrefu sana. Nadhani mwaka huu tumepata angalau milioni 500. Fedha ambayo imekuja ni token kiasi kidogo katika mahitaji makubwa. Lakini nyewe wenyewe kwa mapato ya ndani mmeongeza hapo shilingi bilioni 1. Ni mara mbili ya ile ambayo serikali imesupport. Na serikali imeleta fedha baada ya kuona kwamba profesa na wenzako mnafanya kazi nzuri, kazi iliyotukuka. Mimi nimejaribu kufuatilia mafunzo mnayotoa in connect na watu wa TRC, BMI, MSCL wale. Haya mambo yote kuzungumza unapofanya hapa maana yake ni kwamba kimsingi mnaandaa watu ambao mwisho wa siku. Sababu nimetembelea hiyo SGR, nikawa namuuliza mtendaji mkuu kwamba sasa tuna treni yetu ya kisasa ambayo ikienda ratiba ikaenda kama ilivyo, maana yake Novemba tunaweza kufanya testing. Na vifaa vingi vimetoka nje. Je, tumejiandaaje kuwa na wataalamu wetu? Nilipofuatilia nikakuta kwamba NIT na yenyewe pia mnataka kufundisha hiyo course. Maana kwamba wale watu kama utapata mgeni kuendesha kwa muda, najua umeandaa watu wamefundishwa, lakini maana yake sasa tutahitaji mtu kutoka nje. Kwa sababu wale wanajifunza wakati wanajenga. Lakini mnafundisha watu theory, wanakuwa ni wataalamu waliobobea na hiyo kazi. Lakini ukienda pia kwenye meli, Mheshimiwa Rais juzi alikuwa kule Mwanza. Tunajenga meli kubwa ya kwetu MV Mwanza. Lakini alitia saini mikataba ya meli kujenga meli pale mpya kubwa 3. Ukiangalia kwenye program zenu maana yake mna watu ambao mnaandaa. Juzi nilikuwa kwenye ziara kule Kilimanjaro, Kia pale. CEO wa ATCL ndugu Matindi akawa ananieleza kwamba wanafanya ukarabati kwenye karakana kule Kia, na sasa hivi sasa hawajapeleka ile ndege nje, badala yake wameifanyia hapa Tanzania, ambapo umeokoa takriban shilingi bilioni 1 au zaidi ya hiyo fedha. Walichofanya ni wale wataalamu wawili kutoka nje walete, alafu wengine wote ni wazao. Kwa ni jambo jema. Lakini hapa nimeenda kwenye maeneo yenu, nimesema nyewe mmejipanga pia kutrain wahandisi wa ndege. Maana yake kwa siku za usoni hata hao wataalamu wawili kutoka nje hatutatoa hata mmoja, wote tutakwenda Tanzania hapa. Hili ni jambo kubwa, jambo la kujivunia sana. Kwa mimi kwa kweli nawapongeza hasa kwa kazi ndio mnafanya, na Watanzania wajue kwamba mnafanya kazi kubwa ya kutukuka. Inatakiwa siku moja mfanye presentation kwa Tanzania, mpewe hata cheti cha kuwa ubunifu. Sababu nimesoma pia document hapa, andiko lenu. Hii mipango ni mikubwa. Nataka kuona Center of Excellence. Na amechukua vijana kutoka hapa wameenda nje duniani huko wanasoma, mna connect. Kwa mawazo ambayo mnatoa hapa sio mawazo ya hapa Dar es Salaam au ya Tanzania, ni mawazo ya kidunia. Jambo ambalo kwa ni jambo zuri sana. Nisema hili lazima niliseme kwa sababu nimefurahishwa sana. Kwa kuwa nimetembelea vyuo vingine, nimepokea ripoti mbalimbali. Ndio maana tangu muda nasema hiki kikao nadhani naweza kuendelea kuzunguka huko na kwamba tunachelewa. Kwa hiyo nawapongeza sana na niseme tu kwamba sisi kama serikali tunaunga mkono sana. Mheshimiwa Rais Mama Samia amejipanga na alisema from the beginning kwamba miradi ya kimkakati ile itaendelea. Sasa wataalamu wengine Na maprofesa wengine wajichukue mfano kwako kwamba tumsaidie Mheshimiwa Rais anapokuwa tunatafuta fedha, Watanzania tuambie walipe kodi kwa kujitoa tena bila shuruti, tupate fedha. Tukinunua hizi ndege tungependa vijana wa Tanzania waziendeshe. Hao cabin crew hao ni wa kwetu, na ikiwezekana wao bobezi zaidi kuliko tuweze kushindana.